Ninachokuambia kitu mimi nina ushahidi nacho, na baadaye utasema bwana, naomba clip, nitakupa clip yako kwa sababu dunia utandawazi, ndio maana tunasema globalization, utandawazi. Kwa hiyo rais wao Matukunyungu, Engineer Hersi Saidi, kipindi Simba Sports Club anacheza na RS Berkane, ambapo yalikuwa ni mashindano ya shirikisho, aliwapigia simu wachezaji wawili wa RS Berkane, ilhali Simba ana mchezo na RS Berkane kesho yake, kesho kutwa yake. Alimpigia mchezaji anaitwa Tuisila Kisinda, swala aliyokosa upeo, swala mzee akikimbia mpaka nje. Akampigia mwingine anaitwa Fiston Abdul Razak, na maneno aliyokuwa anasema katika maneno yao, wale walikuwa na wachezaji wazee, pitieni sehemu hii. Hilo ni la kwanza bila shaka. Au kuliona hilo tukio?
Mimi nakusikiliza.
Tuambiane kwanza.
Nakusikiliza wewe, wewe ndo hapa, wewe ndo unayehutubia taifa.
Waandishi.
Mbona unaleta kwetu tena? Sisi ni watu wasikie huku.
Vyombo vya habari, hii ni fasihi. Fasihi imegawanyika katika sehemu mbili, fasihi simulizi na fasihi andishi. Na katika humu humu vyombo vya habari imejicategorize, kuna fasihi andishi na fasihi simulizi, yani kuna magazeti na hii on air. Na humu humu kuna advantage nyingi za hii hapa literature ya fasihi. Advantage ambayo tunayopata ya kwanza, kuelimisha jamii, kukosoa, kuonya, unaona, kuburudisha. Kwa hiyo mambo yote haya na kukumbushana pia. Sasa hapa tuko tunakumbushana. Hilo ilikuwa ni la kwanza. La pili, Simba Sports Club anacheza na Orlando Pirates kama sijakosea. Hey, rais wao, au tena nikisema rais wao hujui tena.
Sasa nishafahamu.
Engineer Hersi Said. Kwa sababu ndio nataka, alivaa jezi ya Orlando Pirates kwa kuona kwamba kuna kitu fulani inahitajika kufanya reshuffle. Hicho kilikuwa cha nani? La mwisho ilikuja hapa timu hiyo hiyo bila shaka RS Berkane, walitoka washabiki wao wakaenda kuwapokea airport. Mshabiki ambayo namba moja ambaye nilimuona mimi alikuwa ni mzee wa Njiwa. Walikuja Plateau kutoka Nigeria. Daudi Yanga, Frank Yanga, Jimmy Kindoki walienda pale airport. Sisemi kwamba mimi nahalalisha hivyo kwamba napinga kauli ya waziri. Ilikuwa tulikuwa tunataka tuwekane sawa. Ndio maana Onana alikuwa anacheza yeye ana wanao, kitu ambacho mimi nilikuwa sivutiwi. Lakini leo kaingia, alivyoingia akaanza kutanua pembeni. Katika kutanua pembeni sasa hawa ikasababisha na wenyewe watanuke pembeni, ambapo Chama akawa anabaki free. That's why tukawa tunaona anachukua mpira anaenda nao, goli la kwanza. La pili ndio mchezo unao. Kwa hiyo timu kubwa inajua kucheza kikubwa. Yes.
Bwana, mimi nataka nisikie story moja. Tumeona tamko la Waziri Damas Ndumbaro, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, akitoa wito wa dhati kabisa kwamba ni wakati sasa wa kutokupokea wageni, ni wakati wa kutokusapoti hawa mabwana watakao kuja nchi hii, National Rally na Mamelodi. Na kwa taarifa yake imeenda mbali kusema watakuwa wako smart kwenye hilo, na kuna watu watazuiwa na vitu vingine kama hivyo uwanjani wasipate fursa ya kwenda kwa. Nataka nisikie maoni yako.
Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Maandiko yangu yanasema atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum. Maana yake ni hii: mtii Mwenyezi Mungu na mtii na itii mitume wake na wale wote wenye mamlaka juu yenu. Damas Ndumbaro hana mamlaka juu yetu.
Ni waziri ana mamlaka juu yetu.
Sasa wewe nani ubishi? Utakuwa umeenda tofauti na maandiko ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna wakati tuhabarishani, yani tunasema to level scoreboard. Yani
Mechi ya sare, lazima tukomboe.
lazima tutamuuliza sasa. RS Berkane ilikuja hapa kucheza Simba na RS Berkane. Rais wao alikuwa anaongea na Tuisila Kisinda, na rais wa Yanga alikuwa anaongea na Tuisila Kisinda na Fiston Engineer.
Rais wa kina nani? Ukiwa na maana Engineer Hersi Said, si ndio? Twende taratibu, details kae sawa sawa.
Kwa sababu no research no right to speak. Ninachokuambia kitu mimi nina ushahidi nacho, na baadaye utasema bwana, naomba clip, nitakupa clip yako kwa sababu dunia utandawazi, ndio maana tunasema globalization, utandawazi. Kwa hiyo rais wao Matukunyungu, Engineer Hersi Saidi, kipindi Simba Sports Club anacheza na RS Berkane, ambapo yalikuwa ni mashindano ya shirikisho. Aliwapigia simu wachezaji wawili wa RS Berkane, ilhali Simba ana mchezo na RS Berkane kesho yake, kesho kutwa yake. Alimpigia mchezaji anaitwa Tuisila Kisinda, swala aliyokosa upeo, swala mzee akikimbia mpaka nje. Akampigia mwingine anaitwa Fiston Abdul Razak, na maneno aliyokuwa anasema katika maneno yao, wale walikuwa na wachezaji wazee, pitieni sehemu hii. Hilo ni la kwanza bila shaka. Au kuliona hilo tukio?
Mimi nakusikiliza.
Tuambiane kwanza.
Nakusikiliza wewe, wewe ndo hapa, wewe ndo unayehutubia taifa.
Waandishi.
Mbona unaleta kwetu tena? Sisi ni yetu, watu wasikie huku.
Vyombo vya habari, hii ni fasihi. Fasihi.